Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiongelea swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuna bwana mmoja alirauka asubuhi akamuuliza mwenzake, kaifa asbahta, umeamkaje? Yule bwana akamwambia, asbahtu uhibbu lfitna, nimeamka na kipenda fitna. Wasbahtu usalli bi khairi wudhu, na nimeamka na swali bila ya udhu. Yule bwana akashindwa na masala ya huyu bwana, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, huyu bwana nimemsalimia lakini amenijibu hivi. Pointi yangu ni hapa, kumjibu na swali bila ya udhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, swala yangu Mola ameifanya ni free. Swala yangu mtu akiniswalia hata kama hauna udhu inaswihi. Angalia chance leo, si pako ukachukua tawadhi na mswali. Ukisikia tu jina la Mtume Muhammad sehemu yoyote, basi fatisha sallallahu alaihi wasallam, ama useme Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala katika ibada ambayo kwamba ametupa na inatupandisha daraja ni swala ya Mtume, akituambia ndani ya Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Mola na malaika wake wanamswalia Mtume. Na hapa ni mara mbili. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika swala zima la kumswalia Mtume, maana yuamtakia rahma, yuamteremshia rahma, yani rahma yake inamteremkia Mtume Muhammad. Alafu malaika wayastaghfirunahu, malaika humtakia msamaha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mola hakutunyima chance kama hii, akatuambia ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, na nyinyi ambao kwamba mlioamini mswalieni Mtume Muhammad, Mswalieni Mtume Muhammad wasallimu taslima, na muingie chini ya taa yake, muwe chini yake, bimaana sifa zake, bimaana matendo yake, bimaana kwa maneno yake. Yani kile atakapotajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele yako, basi wewe kuwa ni mwenye kumswalia. Nimalizie faida ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani unaposikia jina lako ukamswalia, kwanza utakaposema sallallahu alaihi wasallama, Mola kuswalia mara 10. Yani ukisema Allahumma salli wa sallim alaihi, Mola Subhanahu wa Ta'ala hukuswalia mara 10. Utakapomswalia wewe mara 10, Mola hukuswalia mara 100. Subhanallah. Mola hukutakia rahma, hukuswalia wewe mara 100. Utakapomswalia Mtume Muhammad mara 100, Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuswalia mara 1000. Allah, ni ibada gani hiyo? Alafu utakapokaa chini ukamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1000, huondoke kwa maneno ya Mtume Muhammad, huondoke duniani ila ushaoneshwa sehemu yako peponi. Allahumma salli wa sallim alayhi, kwa swala tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa siri ya swala ya Mtume, unapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema narudishiwa roho yangu na mimi nikakusalimia tena bitayini. Mtume anakutaja kwa jina fulani na mimi nimekurudishia salamu. Kwa hivyo tukithirisheni majumbani mwetu, kazini mwetu, tunapotembea kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.